Jamani, yani siku niliyosema leo wala sina utaratibu wa kushuti ndo ninaona omba omba mtaani. Kuna mmoja nimempita kule nyuma, kuna mwingine amekaa pale kwenye kona. Anyway, nilishafanya video, kwa hiyo nikasema tu niongezee hichi kipande kucement ile point ya kusema kwamba kuwa kwenye nchi ambayo ina vielelezo vya maendeleo haimaanishi maendeleo binafsi. Haimaanishi maendeleo binafsi. Hilo ni swala jingine kabisa.
Habari rafiki zangu. Sasa bwana, nilikuwa nimetaka kuangazia hii changamoto na nilianza kurekodi tokea jana kwa sababu nimekuwa nikiwaona ombaomba kwenye mitaa mbalimbali ya Barcelona. Ni wenyeji, sio ninapokuambia hivi simaanishi ni sisi tuliotokea labda huko na huko ulimwenguni kuja kutafuta maisha na kuishi na mambo mengine kama hayo. Hata hivyo, hizi siku mbili zote nimepita kwenye maeneo yao sijawaona. Sijawaona. Sasa sijajua ndio serikali yao chapo haraka imeshawadaka, kwa sababu niliwahi kufahamishwa kwamba serikali ina mfumo, kuna sehemu wanakaa, kuna sehemu ya kuishi, kula. Hata hivyo huaga mara nyingi ukiwaona watu barabarani ni kwa sababu wanashindwa yale masharti. Nikafahamishwa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo havitakiwi ni ulevi, hasa ulevi wa madawa. Sasa kwa sababu hizi na zile, unakuta hawa watu baadhi ambao wanaishi mtaani hawana sehemu ya kulala, ni omba omba, huwa pia wanaingia kwenye matumizi ya madawa. Sasa huenda ni walianza na matumizi ya madawa ndio ikawapelekea kuombaomba, ama wamekuombaomba na hizo stress zikawapelekea kwenye madawa, haijulikani. Kwa hiyo sasa wakawa wamesema wakiona mtu mtaani ni kwamba amekimbia hayo masharti. Sasa sijajua aidha ni mabadiliko ya hali ya hewa, kwa sababu kipindi chote hichi kulikuwa kuna baridi, kwa hiyo huenda ilikuwa kukaa juani, kwa sababu ni juani, na sasa hivi msimu umebadilika, tutaona. Hata hivyo nimeona bado ni post hii video walau ili upate yale ambayo nilikuwa nazungumzia na uhalisia ambao upo huku. Na ujumbe mkubwa ambao ninapenda kukwambia ni kwamba mfumo wa nchi, kwa maana ya kwamba serikali, miundombinu, mambo haya yanaweza yakaboreshwa sana. Hata hivyo mabadiliko ya kiuchumi ni safari ya mtu binafsi. Utaona kwamba kwenye hizi nchi ambazo zimeendelea kweli kweli, umeona kama huu mtaa niliosimama huu una historia ya miaka 1000 na, yani watu walishaishi hapa, wanafanya biashara na mambo yako documented. Hata hivyo haimaanishi kuwa kwenye mji, nchi ambayo mifumo yake imeboreshwa sana ndio mafanikio yako. Kuna ahueni, ni kweli. Kama barabara ni nzuri utapeleka vitu vyako kwa wepesi. Kama kodi zimewekwa sawa utapata ahueni. Hata hivyo kuona kwamba kwenye nchi hizi hizi bado kuna watu wanafikia wanalala nje, hawana pa kulala, wanaombaomba, unafika pale basi una euro moja na nini na wewe unatoa, ambaye inaonekana umetokea kwenye nchi ambazo ni ngumu, inakwambia kwamba mafanikio sio mifumo peke yake, wewe mwenyewe una mchango mkubwa sana. Kwa niteka hii video, tafadhali fuatilia, nina maongezi mengi nimeweka humo ndani, naomba yazingatie, lakini nitaendelea kulifanyia hili swala utafiti. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare na mtu mwingine. Haya ndugu yangu, ndo naanza kwenda kwenye huo mtaa sasa bwana. Ikatokea na leo hawa watu sijawaona, itabidi uniamini tu, maisha yaendelee. Maana jana nimerekodi sijajua ni hali ya hewa ya jua, unajua jua nalo ukute, kwa sababu ni kazi ni vile tu mwanadamu anafikia level anaona nikikaa kimya njaa itaniua. Ila sio kazi yenye utu, ni kazi ambayo ukiona mtu anafanya sio kwa kupenda jamani, sio kwa kupenda. Hata hivi najitahidi nipite mbalimbali tu, kwa sababu lengo sio kuwaonyesha, sijui tuseme kuna kelele hapo. Lengo sio kuwaonyesha kwamba tujione bora, hapana. Lengo langu mimi kama kijana wa Kiafrika ni kusema kwamba jamani, haya mambo haimaanishi kwamba ni nchi za wenzetu tu. Unaweza ukataitika kama haufanyi kazi ama kama maisha yametokea katika upande mwingine, hata ukiwa kwenye nchi za watu. Ehe, na hilo ndio lengo. Ehe. Haya ndugu zangu, leo kwa kweli itabidi mniamini tu, kwa sababu naona eneo analokaaga hayupo leo hapa nje ambapo tunanunuaga vitafunio ndio wanapokaa. Kwa hiyo na mimi ngoja niingie nichukue kitafunio hapo ndani, hapo tutaendelea. Nakaaga hapa, yani hapo mbona kwenye kakivuli hapa ndio ambapo huwa anakaa. Haya ndugu zangu, pale bwana na leo hakuwepo, ama labda ndio inatuambia kwamba bwana huku
Serikali ikikuona inakufuatilia. Japo niwe mkweli, niliwahi kuuliza kwa nini nafikia wakati kwenye nchi iliyoendelea kuna mtu anakaa barabarani anaombaomba. Nikaambiwa kwamba sio kwamba hakuna suluhu, wametafutiwa utaratibu, nasikia kuna makazi, kuna chakula, sharti usitumie kilevi. Na ninaposema kilevi hapa namaanisha masuala ya madawa. Sidhani kama wanakukataza kwenda ukanywe glasi moja ya mvinyo, sidhani. Shida ni kwamba sijui ni msongo wa mawazo na ibilisi akaingilia katikati. Unakuta hawa watu ambao wamefikia level amekuwa hana pa kukaa, analala mtaani, anaomba omba, wanaingia pia kwenye matumizi ya madawa. Kwa hiyo unakuta sasa yani wanashindwa kukaa kule kwa sababu wanakwambia hapa kaa ule, ulale, ufanye maisha, lakini hatutaki urudi hapa umelewa. Na wana utaratibu mkali. Kwa hiyo unasikia baadhi ya hawa watu huwa wanaona bora aondoke kwenye hifadhi yenyewe kuliko ati akae anavumilia, kwa sababu kwa walevi ni kuvumilia, inaonekana kana kwamba ni mateso. Kwa hiyo niliwahi kuambiwa hilo. Kwa hiyo sasa sijajua kama ndio uhalisia wenyewe pase pase, ila sitashangaa sana kwa sababu nimewahi kusikia hata kwenye kambi za wakimbizi, kwa maana ya kwamba kama umefika kwenye nchi ya watu alafu mambo yakawa magumu na nini na nini, ukaenda kujitambulisha kama mimi ni mkimbizi kwa sababu zako ambazo ukaziweka, wanakuwa wanakuwekea utaratibu, huwezi ukakaa hapo unapata hifadhi yao, alafu unataka tena uishi katika namna ambayo haiendani na misingi yao. Yes. Kwa hiyo ngoja nipite eneo la pili, nitapita hapo kama na huyu ambaye anakuepogi hapo yupo, kama hayupo basi nitaomba uniamini tu kwamba ugumu wa maisha sio kwa Mwafrika peke yake. Hata kwenye nchi ambazo zimeendelea kuna watu nafikia level inabidi aombe, hawezi kutafuta riski yake.
Però és que fa uns mesos ni siquiera.
Haya ndugu zangu, sasa ninaenda hili eneo jingine, japo na jana na huyu naye sikumkuta. Hapa kuna duka fulani hivi ambalo linauza vyakula, siwezi nikasema ecological, vile ambavyo havitumii madawa na nini, lakini ni wanajulikana kwa kujali afya. Sasa hapa nje huwa kuna bwana anakuwa na kibakuli hivi anakusemesha. Nimemuona wiki nzima na leo hii hayupo. Muone hili bango hapa pembeni, huyo mtu waga anakuwepo hapa. Labda huyu inaonyesha kwamba pia siwezi jua kiukweli, kwa sababu sasa I'm curious, huenda labda serikali yao inawafikia kwa haraka. Ehe, huenda serikali yao inawafikia kwa haraka, na hivyo unaweza ukaomba wiki baada ya wiki ushapatikana. Japo hapa pembeni naona kama ni makazi ya mmoja wa watu hawa. Ukishaona mablangeti kama hivi, kuna wakati mtu anakaa hapa, kwa sababu hilo sio eneo la kutupia taka. Kwa nilikuwa ninasema, umeona kama hivi hapa pembeni. Sasa sijui ndio huyu bwana ambaye namuona kasimama hapa. Haya, hapo ni makazi ya mtu hapo jamani. Na ndio hao sasa anakaa na kibakuli, anakuwa anaomba. You know. Kwa hiyo maisha ukisema ni mazingira sio yanayopelekea upate pesa, ni jitihada zako, na zaidi sana ni kumwamini Mungu. Unaweza ukawa na mazingira ambayo watu wamejitahidi kuyaseti sana kama nchi za wenzetu na usitoboe. Umeona bwana? Kwa hiyo if anything, naomba hii tuambie Mwafrika, kweli changamoto zako ni nyingi, kwa sababu mifumo ikiwa imesetiwa vizuri, unasafirisha bidhaa kwa wepesi, unafanya nini na nini, ni rahisi kweli kupata pesa. Hata hivyo haimaanishi kwamba mifumo ikiwa sawa ndio na wewe pesa utapata nje nje, sio kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, mifumo ni mizuri iwepo, lakini mifumo sio yenyewe itakayokupa pesa. Shindwa kuyaongoza maisha yako katika namna fulani hivi, kamtegemea Mungu kawa na miko. Wakati mwingine unakuta kwa nini mtu anaishia mpaka kuwa homeless kwenye hizi nchi, kuingia kwenye matumizi ya vilevi, madawa. Kwa hiyo inafikia level, kwa sababu mara ya kwanza inaonekana kawaida kawaida, kaburudani tu, ibilisi huyo anakuambia kaburudani hichi tu, ila ule utumwa unapofika sasa, kwa sababu kuna wakati unaanza kuwa mtumwa,
Ndio pale ambapo sasa unaacha kutokea kazini, unaanza kuiba, unaharibu kazi. Matokeo yake kodi huwezi kulipa, kujilisha huwezi. Ukipewa hata hifadhi ya serikali kama ambavyo wenzetu wanafanya, unashindwa kuvumilia. Kwa hiyo mifumo inakusaidia, lakini pia lazima na wewe mwenyewe kwa kweli umche Mungu na uwe una miongozo ya kimaisha. Ehe, ile eneo hapa huaga kuna mtu anakaa hapa, lakini naona leo hayupo. Nilitaka niwaonyeshe wakati na check out, nikasema nabadilisha kamera, kumbe sijabadilisha kamera. Ushamba jamani. Haya, kwa hiyo ndugu zangu leo bwana, oops. Kuna purukushani hapa kidogo nipiwe kikumbo, umeona? Haya ndugu zangu, hapa ninakuwa naangalia simu yangu kwa ukaribu, maana mama yeye. Sitaki kuja na simulizi za kusikitisha. Haya, kwa hiyo sasa twende. Utaona hapa watu wako wanaendelea na maisha yao, na labda nizungumze na wapenzi, walezi, wazazi, ndugu ambao ukiona kijana ameenda Ulaya kuna ile taswira, na wasikia hata Waafrika kutoka nchi mbalimbali wakisema jamani, inaonekana kama huku yani umeyapatia, hata watu hawakujulii hali, ni tuma pesa, tuma pesa, tuma pesa tu. Hata huyo kijana wako angekuwa mlegevu, angesarenda na yeye angebeba kibakuli akaomba. Ehe, haimaanishi kuja Ulaya basi ama mtu si kaolewa ama kaoa mzungu kwamba ndo kayapatia yani hivi hela nje nje. Jamani, jamani, hata wenyewe huku kuna ambao kweli wameyapatia, kuna ambao unajua wengi wa wazungu wanaishi maisha ambayo tunaita ni maisha fulani hivi comfortable, lakini sio kwamba wote ni mabilionea. Ukiona wanasafiri ni kwa sababu wenzetu wana culture sana ya kusave pesa. Yaani umeona kama hivi ambavyo wanatalii sasa hivi, mtu pesa yake amekusanya tokea labda mwaka jana, amesevu kiduchu kiduchu, kwa hiyo sasa hivi anakuja hapa anasafiri. Umeona tamaduni ambao sisi kwa asilimia nyingi hatuna. Kwa hiyo kuna watu kweli wamejipata wana pesa, lakini sio kila mzungu yuko hivyo rafiki yangu. Hawa ni kutokana na mifumo yao ya kiserikali imewahakikishia kwamba bwana, kila mtu atakapokaa kutakuwa kuna umeme, kutakuwa kuna maji, mashine ya kufulia ni kitu cha kawaida. Yaani ukienda kupanga hauulizi eti una mashine ya kufulia, mashine ya kufulia ipo. Kuna vitu vichache sana labda kama hita, ndio kuna wakati unaambiwa bwana hita hatuna, lakini na yeye ni majengo ya zamani, si unanipata? Kwa hiyo bwana, utajiri wa wenzetu uko kwenye mifumo, lakini haimaanishi kwamba wote mishahara yao ni ya kawaida sana na bili zao ni kubwa. Tofauti ni kama kwenye kusafiri, kwanza wanapenda kusafiri, wakati mwingine ni mazingira yao pia. Wewe uko kwenye baridi tu, kuna wakati unataka utejua, lakini vile vile ni tamaduni wamezoea, wao ni watu wa dadisi dadisi, wanasafiri. Kwa hiyo ukiona kijana wako mpendwa, binti yako amepata namna, amekuja Ulaya, usione ndo kayapatia jamani. Hata huku Ulaya kuna watu hawana hiyo luxury, mpaka imefikia wakati imebidi waombe, na wanaishi kwa bajeti sana. Wakati mwingine unaambiwa bwana, sisi tumeamua, watu wanakwambia tumeamua kwa wakati huu tutakuwa tutoki dina. Kwa nini? Tumeona kwa bajeti za sasa hivi kwa kweli tule nyumbani. Ulaya wanaamua wasiende dina, ile sio mtu na mke wake kusevu pesa. Hivi unanipata? Haya, naona tunakaribia hilo eneo, kwa hiyo tutaenda, nitajitahidi uone kwa mbalimbali kidogo hivi, kwa sababu lengo sio nimulike, lengo ni kutufundisha kwamba ugumu wa maisha hauna kwao. Kuna mabilionea nyumbani hapo, kuna mamilionea tena ni US dollar hapo hapo nyumbani, na kuna watu wana ugumu wa maisha. Lakini hata huku kuna watu wana ugumu wa maisha, na sio kwamba wote wameyapatia. Unavyoona wanaishi kwenye magorofa na nini na nini, ni mifumo tu imeshatengenezwa hivyo siku nyingi, nchi zao tajiri. Kwa hiyo ukipanga nyumba lazima uende ukakae gorofa ya 8 labda ya 7, upate maji, upate nini. Ehe, lakini sio kusema kwamba eti ni utajiri. Ndugu zangu, wanapambana. Mbona kijiwe cha kwanza leo hayupo jamani? Haya, twende cha pili.
Na hapo mnamuona kaka yetu, umeona shughuli hizo ndio shughuli ambazo tunafanya ukiwa unajitafuta. Yule wa kwanza jamani, uwaga anakaaga hapa nje. Umeona ile eneo? Uwaga anakaa pale kwenye kona. Haya, twende tukaangalie. Mmeona Mwafrika mwenzetu kapita. Kile alichokibeba pale, zile troli za supermarket ni za kukusanya vyuma akauze. Sio unanipata ndugu yangu? Ni kukusanya vyuma akauze. Vyuma vyenyewe unavipata wapi? Unavipata kwenye madampo. Unaenda kwenye yale madude makubwa yanayowekea taka, nikiona nitawaonyesha. Unafika unasakatua kule, ndio ukoteka chuma, uokoteka nini ukauze. Twende hiyo sehemu nyingine ya pili ambayo kuna bwana huwa amekaa pale anaomba. Leo huyu wa kwanza naona ofisini hapo, maana na mwenyewe ni sehemu yake. Akiamka asubuhi anafika pale anakaa. Hata hivyo, ngoja twende tukaangalie huo upande mwingine. Kwa hiyo nisisitize ile pointi yangu ya awali. Jamani, jamani, ukiona mtoto wako, kijana wako, mdogo wako kapata utaratibu yuko Ulaya, tafadhali usihisi kwamba eti kayapatia, kayapatia, kayapatia. Kama kayapatia ni kwa sababu kapiga kazi huku nje. Kuna mtu alikuwa ananisemesha hapa nikawa distracted, umeona? Kwa hiyo usizanie kwamba ni kayapatia, kayapatia, kayapatia. You know, hapana, ni kupambana. Watu wanaishi kwenye haya magorofa, umeona haya magorofa wanaoishi huko ni mifumo tu, hizi zimejengwa siku nyingi, nchi zao tajiri kama nilivyosema. Na ukiingia humo ndani basi lazima maji moto, maji baridi. Ukikaa humo lazima ukutane na lazima uwe una gesi ya kupikia, unafungua tu hivi unalipia. Navyosema hivyo simaanishi bure, unalipia, lakini vipo. Kwa hiyo utaona ile hali ya kusema maisha yao ni mazuri ni kwa sababu mifumo, lakini kwa wao wenyewe kutafuta pesa, kipato chao ni cha kawaida sana, kikubwa kwa maneno ukikitaja, ukitaja bwana mtu analipa euro 700, mtu analipa euro 3000, ndio unaona milioni 9. Lakini hiyo euro 3000 kwa sababu za haraka haraka tayari hapo ana kodi. Naposema kodi simaanishi kodi ya nyumba peke yake. Kuna kodi kwenye hicho kipato. Hapo hapo sio kodi tu, kuna ile hata tunasema kwamba unavyozidi kuongezeka kikipato ndio mapato yani unayochangia serikali, ile kodi ya serikali inaongezeka. Kwa hiyo ukiona mzungu anasafiri amesevu pesa yake. Jamani, mtanivumilia haya maeneo, hao watu wako mbalimbali. Kwa hiyo naongea ili tuende hivi. Naona foleni, naona barabarani, sio foleni pase, naona wanasubiria taa pale mbele iwaongoze. Kwa hiyo ukiona kama nilivyosema wanasafiri, wanaonekana nini, ni kwa sababu tu ukweli ni kwamba wana hiyo tamaduni na wanasevu pesa. Na ukiona nguo zao wanavaa sana mpya, kuna wanaovaa mtumba, ila unaona nguo nyingi wanavaa mpya kwa sababu ni mifumo yao tayari. Wana mfumo mkubwa wa kuleta nguo mpya, you know. Ehe. Kwa hiyo basi, haya, kuja twende hilo eneo la pili. Yaani kuna wakati unaona kwa mfano labda ni mtu kaolewa nje ya nchi, ndoa inakaribia kumshinda kwa presha ya nyumbani huko, tuma hela, tuma hela, tuma hela, tuma hela. Jamani, eh? Hela hiyo inaokotwa, hiyo hela anaitoa wapi huyo mtu? Hata awe anatuma. Yaani kuna ile umeolewa na mzungu, basi wewe una pesa nyie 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 nyie. Na nikwambie ukweli, wewe ambaye umeoa ama umeolewa na mzungu, tena hapa ningebadilisha kamera, sema tu nataka niendelee kuwa open kwa sababu nimekaribia kwenye hayo maeneo husika. Yaani bwana, natamani unione usoni. Wewe uliolewa na kuoa mzungu, hey, ukijidai unataka kisa umepata huyo mtu ndio umalize shida za nyumbani kwenu, ndoa hiyo itakushinda. Jamani, kunatakiwa 500,000 kwenye ukoo, wewe nitatoa. Kwa sababu unasema nitamwambia bebi kunahitajika 500,000. Siku tatu tena, jamani inahitajika 700,000, sio ya kitu gani? Wewe nitatoa. Kwa sababu unasema nitamwambia bebi tutoe 700,000. Jamani, sio kuna nini? Yaani bajeti ya mwezio ya mwezi, badala ya nyie kukaa mpange mambo yenu, eti inabidi aweke kama ka euro 500 pembeni kwa kuaccommodate matatizo yako. Nikwambie, anaweza kawa huyu mtu anakupenda mno, Atachoka, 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 atachoka. Na presha ya wazazi, presha ya ukoo, presha ya ndugu ni presha nzito. Yaani ukiwa mzembe inakufyagia na ndoa yako itaharibika. Aliwahi kusimulia ndugu fulani kwamba unaweza kukuta mtu hata anaenda kunywa huko aje kutukane. Presha. Na ndugu wengine hawana adabu. Basi anapata mpaka namba ya yule mpenzi wako, sijui mke wako, sijui mume wako. Oh, naomba ututumie ada. Unajua mnaonekana wote wajinga nikiwa mkweli. Uhusiano wako na ndugu utunze. Na kweli sisi ni Watanzania, kuna namna utashikana nao mkono. Hata hivyo haitakiwi iwe kwenye bajeti za mwezio, yani kila mwezi yeye akae kupanga na kupangua, nyie mpate hiyo euro 500. Itakushinda hiyo ndoa, sikufichi. Ukizingatia, ukikaa nao na wenyewe utaona waliofanikiwa ni watu ambao wanachapa kazi sana. Mtu mpaka Jumamosi yuko anapiga kazi, mtu Jumapili yupo anapiga kazi, Mtu anaumwa wakati mwingine anapiga kazi. Sasa wewe utake kuendekeza kwamba kisa umeolewa na mzungu na unajitutumua huko nyumbani kwenu kwamba jamani, nimeoa, nimeolewa na mzungu, na wewe unataka wakone, ndoa itakushinda hiyo. Haujaenda pale kujenga kwenu, umeenda pale kujenga na mwezio. Sio unasoma? Na ukishaanza kujidai kweli wewe unashiba yale masifa. Hey, jamani huyu kaoa mzungu, kaolewa mzungu, jamani unatafuta nitatafutia milioni 2. Wewe itakushinda ndoa yako. Kaa utunze na mwenzio. Ukizingatia hata tamaduni zetu ni tofauti. Yani ile jambo natamani ningekuwa naongea na nani machoni hivi, sema nimeshapita hiyo, nimeshafika mitaa ambayo natamani tuwaone hawa walengwa ambao nilitaka walau kwa mbalimbali niwaonyeshe kwa leo. Ya? Kwa hiyo ukijaa sifa sasa ukasema bwana mimi nataka niwaonyeshe kwamba kweli nimeoa mtu wa nje sio nini na nini na nini, kwa bajeti ya mpenzi wako sio ya kwako, itakushinda ndoa. Nakwambia utakuja kulalamika baadaye kwamba jamani, oh, ndoa yangu imekuwa chungu. Kachoka, kachoka my dear. Tena inatakiwa yani wewe ndio wewe una kifua, sio uende kumshushia alafu yeye ndio aseme sitaki. Kumbuka yeye hao ni wakwe zake, hao ni nini? Ni wakwe zake. Kwa hiyo moyoni mwake atakuwa na kuonea haya na aibu. Inatakiwa wewe uyadili naye huko huko. Jamani ndugu zangu, si mwezi uliopita niliwatumia 100,000 kwa swala hili hili. Vipi tena sasa hivi mnaniambia nitafute milioni 2, mimi hela naitoa wapi? Tena kama ndo umefika Ulaya, kuwa huru kuwaambia jamani ndo nimefika Ulaya kutafuta maisha. Jamani leo mtaniona muongo, mwingine anakaaga hapa. Mwingine anakaaga hapa na hayupo tena. Hapa pembeni nimeona mtu ambaye ana troli. Kwa kawaida huwa inamaanisha huyo mtu hana makazi. Kwa hiyo basi kwenye troli lake mule anakuwa ameweka blanketi, ameweka nini. Nimeona yuko chini ya kivuli. Huenda basi inaweza ikawa hii hali ya hewa ya jua ndio inasababisha hata wale ndugu wengine kwa leo wakawa kidogo wametoka, kwa sababu ni kweli msimu nao umebadilika. Yani sasa hivi bwana jua limeshaanza kuchanganyia, na kwa wenzetu jua ambalo kwangu mimi yani bado sijaona jua. Ngozi ya mtu mweusi huwa imeandaliwa kwa ajili ya yani jua kali. Kwetu sisi tunalisikia, lakini mpaka liwe jua kali kweli kama lile jua letu la nyumbani, lakini jua lao huko bwana hakuna la hivyo. Haya ndugu zangu, pamoja mimi huwa ninapenda mambo kwa ushahidi. Kiukweli hawa watu nimepita leo siku ya pili. It's so fascinating kwa sababu huwa napita nawaona nawaona nawaona. Siku niliyosema hebu ngoja niwashirikishe ndugu zangu kwamba haya maisha yanawezekana hata ukiwa kwenye sehemu ambayo imeboreshwa kwelikweli. Kwa hiyo basi nikiwaona siku nyingine, lakini huenda labda ndio serikali yao imewakimbilia, huenda hili ni funzo, imenipa udadisi, kwa hiyo nitajaribu kufuatilia. Kama mji mzima sitawaona tena, nitajua basi serikali imeweka mkakati mzuri na hicho kitakuwa pia kitu cha kuigwa. Ehe. Haya, nikuombe usisahau ku like, ku subscribe na kushare na mtu mwingine. Na naomba uniambie unafuatilia kutokea wapi na ni vitu gani ungependa kuviona.